Bwana Yesu asifiwe sana.
Wahudumu wa kike wanaendaga wapi? Mbona mtu anasema kukaa?
Kwa majina naitwa Glory Mahadhi, natokea Ngusero. Nilikuwa na kama wiki 3 au na zaidi kama mwezi, nilikuwa nasumbuliwa na macho. Macho yangu nilikuwa nikiangalia mbali sioni, naona ukungu. Hata mtu simuoni sura yake vizuri mpaka anisogelee, au maandishi siyasomi vizuri. Na pia alikuwa kama yana mchanga. Siku ya kwanza nilipoletwa hapa na mume wangu, mume wangu ni mtumishi ushindi yule mwimbaji, akani connect na baba akaniombea, baba akaniambia nije kwenye maombi ya Jumanne. Akaniombea Jumanne na kunipaka mafuta kwenye macho. Niliporudi nyumbani kama baada ya siku 2, nikawa nimeshasahau kama nina shida gani. Lakini nikikaa hivi nasema, mume wangu mbona yale macho siyasikii tena kama yana mchanga. Kwa hiyo baada hapo nikapona. Amina. Ila wiki ile ile ambayo nimepona macho nikapata ndoto. Kwa habari aliyofundisha baba somo la leo la ndoto, nikakumbuka na mimi nilipata ndoto. Maana mimi natokea Dar es Salaam. Niliota nyumbani kwetu Dar, kuna mtu alikuja akajisaidia. Kujisaidia akafunika kile kinyesi na matofali. Mimi nilipoamka nikaona, nikatoa yale matofali, nikachota kile kinyesi nikaenda kukitupa. Baada ya hapo kama siku 2 nikapata mwasho kwenye kidole changu cha mguu upande wa kushoto. Kikaanza tu kuwasha. Naomba tu mume wangu kidole kinaniwasha. Akasema labda ni kipele. Siku ya pili yake naamka kikatunga usaha. Nikamwambia kimetunga usaha, akanitumbua. Nikajua labda ni ule usaha ulikuwa unaniuma, maana kilikuwa kinaniuma sana. Nikajua labda ni ule usaha, akanitumbua. Siku ya tatu yake tunaamka mguu umevimba na kidole kimekuwa cheusi mpaka siwezi kuvaa viatu wala siwezi kukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya Jumapili nakumbuka baba hakuniona kanisani, akapiga simu, mbona sijakuona mtoto wangu? Nikamuelezea. Akaniambia nichukue chumvi nichemshe na maji, akaombea chumvi na yale maji, nikaosha. Akaniambia nioshe mguu. Baada ya kuosha siku ile ndio uliuma mara mbili yake. Yaani usiku ndio sikulala zaidi, yaani ulikuwa mguu unakuita sana. Kuamka asubuhi uvimbe umepungua na mguu nikawa naweza kukanyaga na mpaka leo niko vizuri.
Wewe
Namshukuru Mungu na sifa na utukufu namrudishia yeye Mungu.
unaweza ukakimbia kidogo tuone kama kweli umepona.
Yaani baba niko vizuri, hata kiatu nilikuwa siwezi kuvaa kabisa, hata lapa nilikuwa siwezi kuvaa.
Hebu kimbia basi kidogo, mtoto wa Dar es Salaam. Si kweli jamani, ni mama wa Dar es Salaam, tunaona anavyodokoa. Asante. Kuna kingine? Sogea basi mama. Sawa. Nyosheni mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka ya kwamba kuanzia sasa nguvu za giza zikuachie. Mguu wa moto. Mwachie. Piga, achia. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Nauliza, kwa nini mmekamata maisha yake? Eti. Kuja kamba. Sema moto! Sema moto! Sema moto! Kuanzia sasa na kutamkia hizi nguvu hazitapata nafasi tena. Funguka, uwe huru. Free. Sure. Umefunguka. Endelea kuhudhuria tu. Si unataka nyumba eh? Ili ushinde atokee huko. Unaona anavyocheza? Hivi utamweza? Usimchokoze maana akianza kukupiga maana ni mwanajeshi. Unaona anavyocheza eh? Sawa mama. Mpende hapo.